Asante sana yeyo.
Yeyo.
Yeyo. Haya basi, sasa tumebaki tu na item moja. Tungeomba sasa tuwe na utulivu. Tumebaki na item moja, skita kutoka kwa Dayo. Haya, tuweni watulivu.
Hebu twende bwana, una nini wewe? Ah, hebu niache, una nini sasa? Una nini? Magoti ya nini sasa?
Mtoto anasema upige magoti.
Nyi wanawake mbona mkiona mimba mnasumbua hivi?
Sitaki, mtoto wangu anasema upige magoti.
Hebu niache, naenda zangu kazini bana.
Hauendi kazini. Piga magoti.
Kwa nini? Wewe hebu tulia, tulia nini wewe? Hebu tulia. Pole basi, pole pole ja. Hebu huyu mke wangu ni mjamzito, ana matatizo kama nini? Mara ananiambia mpige magoti, mara anasema mtoto yatamani nivae uniform rudi shule, simuelewi huyu.
Una nini jamani, mbona unataka kutia taharuki na muda bado?
Mimi naumwa, mwambie nipeleke hospitali.
Ah, basi twendeni.
Basi kama ni hospitali zile Kongowea iko pale.
Sitaki wewe, hospitali gani ya Kongowea? Kongowea pale ambako watu wanalala pale. Pale ndio parking ya magari yote sokoni. Siendi.
Alafu isitoshe, hospitali gani kila ukienda upewa referral uende Makadara? Hospitali gani ile? Hakuna service zozote, madaktari hakuna. Mimi sikubali aende Makadara.
Mke wangu, acheni maneno. Nyinyi mwajua hospitali ya Kongowea mwaisikia? Vipi hawa?
Ni mimi nawashangaa hawa.
Ile hospitali sasa hivi imebadilishwa. Yaani gavana aliamua kuingilia kati swala hilo mwenyewe. Yaani sasa hivi hospitali ile tunaongelea hakuna tena mambo ya referral, sijui watu wafika, oh nenda wapi sijui, hamna kabisa. Matibabu hapo kwa hapo. Waambia.
Mke wangu, hebu nisikilize niwaambie sasa. Gavana aliamua ile hospitali anaibomoa na anaijenga iko katika hadhi ya level 4.
Kabisa.
Ikiwa umeenda kupata matibabu pale, unapatiwa dawa pale pale, hakuna referral. Sawa sawa. Na haya mambo ya watu kulala pale imeondolewa, hakuna. Ulinzi huko, wamama wajawazito wako salama kujifungua katika hospitali ile.
Kweli.
Hospitali sasa hivi imejengwa na gavana wetu.
Ah, basi twendeni tukaangalie angalie mwenzangu.
Ah, twende twende tu.
Wewe mimi siendi, nilikuwa nakujaribu kama siku ya kuumwa utakuwa hivyo pia.
Pumbavu. Hebu twende.
Nauma!
Kwenda zako wajifanyisha, twendeni.
Nauma kwa Mungu sasa nauma ukweli.
Oh, hii ya ukweli, twende, twende twende. Twende twende twende. Haya, haya, hizi transport nitatumia. Haya, shukran. Shukran, shukran transport. Ah, shukran, shukran.
Asante sana, asante sana. Haya basi, sasa wacha turudi katika ratiba ya kipindi chetu tukiongozwa na Bi Esther Ingolo. Karibu.
Asante sana Your.